Nakuja nguvu zote. Maana sijatumika. Ninamchatia nikiwa mbali, ninamweka sawa, naye ananiambia ninakungoja, siendi mahali. Unaona? Naweza kushikika hapa njiani kweli. Hata ukiniacha pastor ukienda kwako. Maana nimeahidiwa. Na mwanaume akiahidiwa mpaka aje. Yesu makofi sana. Unachati. Na wakati unaenda safari, weka muda utoe kiu. Ukienda huko unaona wale ni watu tu. Si tulikuwa huko? Kuna mmoja nilimtongoza. Si wapo? Hamjitokezi maana mlikuwa wake wa watu, si ndio? Ainue tu niaibike. Nani nilimpiga mstari? Si wewe utaibika, si unalisema? Inua mkono useme ulinipiga mstari. Nilikuwa nikikuona naona mtu.
Woni dada
Mimi naona watu. Na sio uongo. Naona watu tu. Na naweza kulala na wanawake pamoja hivi. Na hiyo neema nilipata. Basi sikii. Lakini ikifika kwa mke wangu, yani inakuwa network zote ziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaandaa mke, ukiondoka unamwaga na unamtazama pande zote. Unatoa kio mwanaume. Ukienda si mwanamke akipita wewe unaangalia mpaka unagonga ukuta. Na umeokoka. Hiyo ni tabia Mungu anasema atatoa kinara chake. Hapo ni katabia kalio hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwache niite mchungaji, pastor karibu. Yesu makofi kwa ajili ya pastor.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tumebarikiwa zaidi ya sana, maana tumepata mwinjilisti. Mwinjilisti wa funiki anafungua kila kitu. Turudi katika neno letu la msingi ili nikaweze kuomba. Ufunuo 2:5. Neno letu la msingi, Ufunuo 2:5, tusome pale ili nikaweze kuhitimisha kipindi ambacho kimekuwa ni kizuri. Amegusa tu mambo mengi, lakini nataka niwaambie kitu. Madhabahu huongea. Madhabahu hufanya nini? Ndugu ameongea mambo mengi na nyinyi mlikuwa mnacheka, lakini nataka nikwambie be careful, maana ameachilia roho ya mambo kufichuka, ameachilia roho ya kufumaniwa. Sasa nitakuwa tayari kusikiliza simu. Nitapigiwa simu tu, nitaambiwa njoo uone mtumishi, njoo uone ndugu yako, njoo uone mshirika. Eh? Eh? Watafumaniwa, eh? Watanasa. Eh? Sasa itakuwa ni aibu jamani hiyo. Eh? Itakuwa ni aibu eh? Maandiko anasema nani nitawafunua nguo? Nitawafunua nguo. Usingojee ufunuliwe nguo tafadhali. Itakuwa ni aibu kubwa. Eh? Haya, nipate mtu anisomee mstari.
Nitasoma.
Eh.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Ndio.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Roho wa Bwana amenena na kanisa siku ya leo. Amenena na kila mmoja aliyejaliwa kufika kanisani leo, ya kwamba ukakumbuke ni wapi ambapo uliangukia. Wakati neno la Bwana lilikuwa linatembea, ilikuwa ni juu yako uanze kutafakari, uanze kufikiria ni wapi ambapo mimi niliteni nini, ni wapi ambapo nilitoka katika uwepo wa Mungu, ndiposa haya ambayo nakutana nayo yakanipata. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokwisha tambua ni wapi, unachukua hatua ya kutubu. Hakuna mtu anayetubu bila kujua kosa lake. Haleluya. Mpaka ujue ni wapi uliachia njia, ujue ni wapi uliacha kutunza familia yako, hapo ndipo uliangukia. Ujue ni wapi uliacha kufanya kazi ya Mungu, hapo ndipo uliangukia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisha kujua, utubu na uyarudia matendo ya kwanza. Matendo ya kwanza ni baada ya kuokoka, yale.
Uliofundishwa uanze kutenda ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema.